Sasa angekuwa anatumia hivi, isingekuwa kuna haja ya
Nyie mnaripoti kama sasa hivi mna kitu kinachoendelea.
Kwa hiyo tufanye
Endeleeni kuripotisha. Endeleeni kuripotisha ikifika kule. Wakianza kuingia ndani. Sasa hivi ni muda wa kusema
Sisi
kwa mfano, una uwezo wa kusema kwamba watu wameshajipanga kupokea mwili, unaelezea jinsi ambavyo ulivyo.
Tayari watu washakaribisha, tunamaanisha ule mwili ukianza kuingia, kama akijiunga na wewe kuna haja
Sasa hapa unatakiwa Kwa hiyo
sasa atakuwa anaweka nini? Tukikata simu anaweka nini kule?
yani password endeleeni kuongea. Imeshakaribia.
Wapi sasa kanisani?
Itakuwa imeshakaribia. Kwa hiyo wakati yani mwili unatakiwa unaokuta nyinyi mnaongea, sio kwamba mnaleta kwa nguvu. Mnaelezea watu wanapoingia, mtu akiingia hapa aelekee wapi, kwamba ukifika kuungana na wenzako elekea.
Waamini wengine wabaki wasiingie upande ule, mwisho uwe pale. Leo ninaomba kusaidie.
Mbali na wakati mwingine sauti ya sosi wetu kuwa chini, changamoto nyingine
Hizo za kawaida sana.
Naam, kwa kiwango. Yeah.
Mwili umekwisha kutayarishwa, umeletwa mbele ya kanisa hili. Tafuata ibada ya mapokezi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele
Mpe Bwana
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Sister Nicodemus uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Sasa tuingize mwili wa mama yetu kanisani.
Mwili utaingizwa kanisani, mapadre, masista wataingia ndani ya kanisa hili. Jengo la kanisa si kubwa sana, ikishajaa basi wengine watabaki nje.
ili tuweze kusali masifu kwa utulivu. Tunaomba kusiwepo mtu ambaye anasimama huko ndani ya kanisa wakati wa sala ya masifu ya jioni.
Ee Mungu uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha hapa shirika la masista wa Mama Mkombozi. Ni wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali, ninyi wenyeji ambao sehemu mbalimbali ndani ya jimbo, ninyi wazazi, ndugu, jamaa wa familia iliyozaliwa mama yetu Sister Nicodemus, marafiki pamoja na watu wote wenye mapenzi mema. Tunashiriki pamoja nafasi hii ya kumsifu Mungu jioni hii kutokana na mema ambayo ametujalia na mema anayoendelea kutujalia. Mema ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Maisha aliyotujalia ni mema ya Mungu. Imani ambayo tumeipokea ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Miito ambayo tumepokea ni zawadi ambayo Mungu ametujalia. Lakini pia huduma au utume mbalimbali ambao tunakuwa nao kila mmoja wetu vile vile ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, pamoja na mengine mengi ambayo mwanadamu anakuwa nayo mradi anaishi duniani. Kwa hiyo tunamsifu, tunampa heshima yake kama ambavyo tunafanya kwa masifu haya sala hii ya jioni. Sababu ya Mungu kutupa maisha pamoja na imani au na huduma na mengine mengi ni wazi tu, ni upendo. Hakuna zaidi ya hilo. Mafundisho ya Mama Kanisa yanatuambia kwamba Mungu alitaka tumjue, alitaka tumpende na anataka tumtumikie, na baada ya maisha ya duniani turudi kwake. Tumjue kama nani? Tunafahamu, lakini kwa kukaza tu maarifa ni kwamba tumjue Mungu kama muumba wetu, tena yule ambaye tuna sura na mfano wake. Tumjue kama mwenye uwezo na mamlaka juu yetu, lakini zaidi tumjue kama asili yetu, mwanzo wetu, lakini vile vile na hatima yetu. Ukiingia ndani, haya ni mambo mazito.
Tumpende kwa moyo wote, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kadiri tunavyoweza, na pia kwa kuzingatia amri au mapenzi yake. Katika kumtumikia, mazingira tuliyopewa ni mapana sana, kwa sababu kutumikia kunazingatia au kunagusa maisha ya mtu. Maisha yanahusiana na huduma, lakini vile vile kwa miito yetu, kila wito una nafasi fulani ya huduma ambayo ni ya kutumikia, tumikia wengine. Ukienda ndani ni namna ya kuonyesha ule upendo. Upendo si kwa ajili ya mtu mwenyewe, kumbe ni kwa ajili ya wengine, ili tupate utakatifu, ili pate kuwatakatifuza wengine. Kauli mbiu ya shirika la Mama Mkombozi siku hizi zilizopita ambayo inaendelea hasa wakati wa jubilei ambayo imefanyika tarehe 16, inasema wito wangu utakatifu wangu, utakatifu wangu wito wangu, wito wangu. Aliyelala mbele yetu Sister Nicodemus ni moja ya zawadi zilizotoka kwa Mungu, zawadi ya upendo. Tena kwa bahati imani imeipokea na hata wito wake wa utawa. Tunavyoona amemjua Mungu, ndiyo maana hatua zingine hizi ziliweza kufanyika, na tena kampenda, kamtumikia. Amehimiza pia hili na pia kulionja pamoja na wenzake kwamba maisha aliyopokea ni njia mojawapo ya kuweza kufikia utakatifu, wito wa utawa, njia ya kuweza kuwatakatifuza pia wengine. Kwa hiyo tamaa yake bila shaka ni kwamba baada ya maisha haya apate tuzo, apate pumziko, amrudie Muumba kama msingi wa mafundisho yetu unavyosema. Tunatamani iwe hivyo na tunaamini Mungu hawezi kumwacha, kwa sababu tunajua kifo hakijashinda. Somo ambalo tumesikia inaeleza juu ya ushindi wa kifo kwamba haupo kwa sababu Kristo ameshinda, na wale waliomwamini na kufanywa watoto wake, tena watoto wateule, wakabaki katika matumaini wakiwa na mahusiano mema naye, hao atawashirikisha wema wake. Sisi tumefanya masifu haya au tunaona ni muhimu kumpa Mwenyezi Mungu heshima na utukufu kutokana na mema haya, ikiwemo zawadi hii ya huyu sister ambaye mwili wake uko hapa. Yeye ni zawadi kubwa ambayo Mungu ametupa, kuwa zawadi kwa wazazi au familia, baraka tena mtoto wa kwanza, lakini pia kwa jamii ambayo aliishi mwanzo au aliyokutana nayo hata akahudumia, vile vile ni zawadi ya Mungu. Kwa shirika ni zawadi ya Mungu, kwa kanisa zawadi ya Mungu. Tumemwona kama mtawa makini aliyemjua Mungu na kumjali, ambaye ameonyesha kuwa amepokea upendo wa Mwenyezi Mungu, kwamba yote yale aliyoyapokea ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana amejitahidi kumtumikia kwa muda ambao Mungu amemjalia.
Muda ambao sisi kwa fikra zetu tumeuona kuwa mfupi, miaka michache, lakini muda aliosali kama mtawa, kama Mkristo, tena kama kiongozi, alioshiriki sakramenti, pokea na vile vile kuabudu, aliyotafakari neno la Mungu na aliyohudumia watu, kama Mungu anaweka na mkono wake, ni muda wa kutosha. Ni vizuri kuweka imani kwamba hapotei na kwamba tendo la kuitwa kwake halituchanganyi, japo linaumiza kwa sababu ya ubinadamu wetu, lakini tunaambiwa kwamba tendo la namna hii, kadiri ya Mtume Paulo, halipaswi kututenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Linatuunganisha zaidi na upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaona au tungepaswa kuamini kwamba Mungu ambaye ana malengo na kila mtu kwa wakati anaopanga, ameona ni vema amwite wakati huu baada ya kuona amekushagawa kile ambacho amempa. Upendo tuliopewa una lengo la kugawanywa, ni kama kijiti kwa wale wanaofanya zile mbio za kupokezana relay. Unapewa kijiti, unakimbiza kwa mwendo ambao au kwa muda ule umbali uliopewa, kama ni mita 100, kama ni 200, unamkabidhi mwingine. Labda hili halitoshi sana, yuko mtu aliyetumia mfano wa upendo kama kaa la moto. Kaa la moto, yeye amesema kwamba ni kama vile tuchukue mfano, tuko kwenye mstari na kila mmoja anatakiwa kupitisha kaa la moto kwa mwenzake. Sasa unaweza kujiuliza, unaweza kukaa na kaa la moto kwa muda gani? Mkononi sio rahisi, lakini katika hali ya kawaida kila mmoja atatumia muda mfupi sana, atapitisha haraka kadiri anavyoweza kusudi asiumie mkono au kiganja chake kisiungue. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka kwetu sisi wanadamu ambao tuko duniani tunaishi, kwamba kile tulichokabidhiwa, upendo wa Mungu tulioupokea, tuusambaze kwa haraka, tuusambaze kwa wengine, tena kwa haraka, kuwaonyesha wengine jinsi ambavyo tumefunuliwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa haraka, kwa sababu tukikawia tutaungua. Kuungua kwa maana ya kwamba tutakuwa wachoyo, na basi hali ya uchoyo iwe imetokana na uvivu au uoga au mashaka au uzito fulani, kwa vyovyote vile inaleta dhambi. Sasa huko ndio kushindwa. Mara moja kila mmoja anatakiwa aufikishe kwa mwingine. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Sister Nicodemus, tungeweza kusema kwa miaka 44 amepeleka kwa haraka kile alichoweza kupeleka kwa wengine. Miaka 27 ya maisha ya imani, yeye amebatizwa akiwa mtu mzima. Muda huo bila shaka umetumika vizuri kuhakikisha kile ambacho amepokea kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kimewafikia wengine. Lakini vile vile ukienda zaidi, miaka 18 ya utawa, maisha ya utawa ndani ya shirika la Mama wa Mkombozi, miaka iliyokuwa ndani yake na nafasi ya huduma mbalimbali, hata na nafasi ya uongozi. Muda huo ulikuwa ni Ni kama wa kupokea kaa la moto na kulifikisha kwa wengine kwa haraka. Miaka 3 na miezi 4 au karibu 5 ya uongozi, kama awamu ya kwanza ambayo inatakiwa miaka 4, lakini yeye amehudumia 3 na miezi 4. Ulikuwa tu muda wa kupeleka upendo. Sisi tungesema angalau amalize huu muda au na awamu nyingine, lakini mpango wa Mwenyezi Mungu ni tofauti. Kumbe huo muda ulitosha kupeleka upendo kwa watu kwa njia ya maisha ya sala, kwa maisha ya huduma, nguvu ya sakramenti aliyoipokea, huduma ya neno aliyopokea, aliyoitafakari na kuishi. Kwa hiyo wakati wa kupumzika Mungu umefika. Leo sisi ni kama tumepewa tu ishara fulani, kimulimuli au king'ora, kile kinachotukumbusha maisha ya kukesha, maisha ya kukesha, kuwa tayari. Katika hali ya kawaida kwa sisi tuliomfahamu na mazingira aliyopitia, kwa sababu tunaona kifo chake ni matokeo ya ajali, hatukutegemea sana. Baada ya ile ajali, pamoja na kwamba alikuwa na maumivu, hakuonekana kama mtu wa kumaliza safari ya dunia sasa. Na hata baada ya kuendelea kuchunguzwa, iwe ni ile x-ray iliyofanyika au CT scan, haikuonekana kwa haraka kwamba huyu ni mtu mwenye mahangaiko makubwa ambaye pia labda angetupa mashaka. Haikuwa hivyo. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaona labda si lazima kuendelea na uchunguzi kwa sababu hakujisikia vibaya. Lakini kumbe mipango ya Mungu tofauti. Baadaye tarehe 15, baada ya kuwa jioni wamefanya matayarisho mazuri kabisa kwa ajili ya nadhiri, jubilei, yote yaliyohusiana na siku ya shirika, ile asubuhi hakuweza kuamka. Huyu aliyekuwa ameonekana na nguvu amepata kiharusi ambacho kimefanya upande mmoja wa mwili usiweze kufanya kazi inavyotakiwa. Mambo yamekuwa tofauti na ambavyo mwanadamu ametegemea, pengine ambavyo kila mtu ametegemea. Basi baadaye hali hiyo basi ndiyo iliyopelekea yeye kuondoka. Mipango ya Mungu. Kengele hii inatuambia tuwe tayari, tukiwa na umri mdogo au tukiwa na umri mkubwa, tukiwa wenye afya au tukiwa dhaifu, tukiwa safarini au tukiwa nyumbani, tukiwa popote, muda uliopo ni wa Mwenyezi Mungu. Upendo aliotupa uhakikishe unabaki ndani yetu, katika mioyo yetu, kwa sababu ndio unaotuunganisha na Muumba. Tuhakikishe tumewapa wengine. Jioni hii basi muombee huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliishi kama mwanadamu. Inawezekana labda pengine yako ambayo yeye mwenyewe alidhani amekamilisha, labda hayajakamilika. Japo kwa macho yetu tunaona ni kama Mungu alimpa fursa ya kujitayarisha vizuri, kujiweka sawa sawa. Muombee kama kuna doa, sala zetu, masifu haya tunayompa Mwenyezi Mungu yamsaidie atakaswe, ashiriki furaha pamoja na sadaka takatifu ya misa.
Tunajiombea pia sisi moyo mkuu, na kwa namna ya pekee masista wenzake, wanashirika wenzake, kusudi jambo hili ambalo Mungu amelitenda kati yetu, au wito huu ambao Mungu ameufanya wazi, ameuweka dhahiri mbele yetu, utuimarishe, tuwe na matumaini ya kukutana naye mbinguni au katika maisha ya baadaye. Lakini pia tuombe neema ya kifo chema, hasa bidii katika kujiandaa kuwa tayari wakati wetu utakapofika. Neema ya Mwenyezi Mungu tusaidie, neema ya Mwenyezi Mungu itutegemeze. Wito wangu, utakatifu wangu, roho ya marehemu Sister Nicodemus ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Wapokee, wafariji wale wanaolia kwa kufiwa na wapenzi wao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Kristo Mwokozi wetu, angamiza utawala wa dhambi katika miili yetu inayopaswa kufa. Utujalie tusipokee mshahara wa mauti, bali tupokee zawadi ya uzima wa milele.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Kristo Mwokozi wetu, uwatazame wale wanaoishi bila matumaini na hawakujui wewe, wawezeshe kuamini juu ya ufufuko na juu ya maisha ya ulimwengu ujao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Wanajuta kuona yule mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, na ukayafumbua macho ya imani yake. Wafunulie uso wako marehemu ambao hawajaona utukufu wako.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Bwana, uwe na huruma juu yetu wakati tunapoyaacha makao haya ya duniani, tutayarishie makao ya milele huko mbinguni.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuo wetu.
Tujumlishe masifu na dua zetu na namna ya pekee tunaposali kwa ajili ya kuombea roho ya mama yetu, dada yetu na sista mwenzetu, kwa maneno ya Kristo tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Mungu Baba yetu, ambaye kwa kifo na ufufuko wa mwanao sisi tumekombolewa, ndiwe utukufu wa waamini wako na uzima wa watakatifu. Umrehemu mtumishi wako Sista Nicodemus, na kama vile alivyoonyesha imani yake katika fumbo la ufufuko wetu, vivyo hivyo ajipatie furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na dunia.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Keti kwenye nafasi. Baada ya masifu haya tafuata kuaga mwili mmoja. Naomba wale walioko nje waanze, sisi ambao tuko ndani tutafuatia. Wakati wa wimbo wa maombolezo uimbe.
Sitapungukiwa na kitu.
Na hapo tunapata chakula cha jioni kwa watu wote. Watu wote ambao wako maeneo haya watapata chakula cha jioni hapa. Baada ya chakula saa 2:30 usiku tutakuwa na mkesha hapa, na bila shaka tutakuwa na kusika ni hawa heji na wale wageni wao saa 2:30 na kuendelea. Kesho asubuhi saa 11:30 ni masifu ya asubuhi hapa kanisani kwa wale ambao wamebaki. Saa 1 hadi saa 3 asubuhi ni kifungua kinywa kwa wote. Saa 2 hadi saa 2:15 ni kupeleka mwili kanisa kuu. Saa 2:15 hadi saa 3:45 asubuhi kesho ni kuaga mwili kanisa kuu pamoja na kuwasilisha salamu za pekee za rambirambi. Saa 4 hadi saa 7:30 mchana ni misa takatifu ikitanguliwa na historia ya marehemu. Basi mengine tutaendelea kuwatangazia kesho. Naomba tubaki watulivu.